Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Ameniokoa, amenilinda tangu tupo wachana mpaka wakati huu. Kwa hivyo nazidi kumuinua na kukaa katika yeye kwa sababu ndio mwanzo na mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ndiye Jehova. Asante kwa ajili ya hakika nimekuona katika hii wiki mpaka dakika hii Baba. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili umezidi kutuliza bahari mahali palipo na magari. Baba wa mbinguni, ukashuke na ukakanyage kila vita na maovu katika hekalu yako. Naomba ukashuke na ukasimame kwa ajili ya neno lako. Unijaze na ukaninue na ukanifungue Baba. Nimefunga kila maroho kutoka baharini, kusimuni, jangwani na nchi kavu. Roho zinao struggle kwa ajili ya kazi yako Baba. Naomba ukashuke na ukajidhihirishe ukaonekane kwa ajili ulishinda kifo na mauti. Naomba ukasimame na mitume na wainjilisti na manabii. Naomba ukasimame kwa wale wote walioamini neno lako ukawatetee. Naomba siku ya leo nikienda kupeana neno lako, utangulie na ukatende makubwa. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya Ufunuo wa Yohana. Revelation. Ufunuo wa Yohana, Revelation 13 kuanzia 1 mpaka ya mwisho. Ni jambo tunaenda kuzungumzia juu ya ni mnyama aina gani alipokuwa aliona Yohana wa kwanza katika maono ama katika ndani yake aliona nini Bwana alikuwa amemfunulia katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia hivi, giza nikaona mnyama akitoka katika bahari. Alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10. Na juu ya vinywa vyake majina ya kukufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Lile nyoka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja wapo cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha ya la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba katika hii mafundisho Yohana yale alipokuwa wakati alipokuwa akiomba sana, kuna jambo Bwana alimfunulia katika nchi ama katika dunia hii, yale yanayotokea kila wakati, kwa sababu tunaona ya kwamba wengi wameingia katika njia za giza, wamemwasi Bwana, wamezidi kutenda yaliyo maovu, wakiona ya kwamba wamefika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatujulisha ya kwamba katika ulimwengu wa dunia kuna wale walio wake, na wale walio wa Mungu ni wale wamejiandaa na wameanza kusafisha mavazi yao ndani na nje. Na wale wanaosafisha mavazi yao ndani na nje ndio wanaitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Na hii wakati wa maangamizo kuna ile roho chafu inayowatawala ili kuwapoteza katika njia za Yesu Kristo. Hawataki kutenda yaliyo mazuri, lakini wanaona wamefika kwa ajili ya kuasi na kutenda ama kumfurugu roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia hao wote wametiwa alama. Kuna wale wametiwa alama kwa ajili ya wakati wa mwisho. Na kuna wale wametiwa alama ya Roho Mtakatifu kuonyeshana hao ni wangu mpaka akamilishe kazi yake, ndio apate kuwakomboa na kuwaweka katika mahali pake pasafi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilistaajabu sana wakati Yohana alienda katika hali ya kusama maombi, Bwana alimuonyesha makubwa katika ulimwengu wa dhambi. Alimuonyesha yale yatakapotokea na kile kinaonekana katika duniani na kila sasa kimeharibu Wakristo wengi Wamegeuka, wameanza kutumia miungu ya kigeni. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana akasema akaona mnyama kubwa ukitoka katika baharini, na katika yule mnyama ilikuwa na pembe 10 na vichwa 7 juu ya pembe zake na vilemba 10. Kwa hivyo maandiko yatuambia kwamba hizo roho chafu zimeanza kubadilika. Watu wameanza kuwa kinyonge katika neno la Bwana. Hawataki kumtambua huyo Bwana ya kwamba yeye ndiye aliwakomboa na akawaita. Wanaona ya kwamba wamefika kutenda vile wao wanataka, sio vile Yesu Kristo anataka. Kwa hivyo ni vyema sisi wa Kristo tuege mitindo ile ya Yesu Kristo alipokuwa anafanya. Tukae katika neno, tusame katika maombi. Ndio Bwana akacha akanena na njia zilizofaa. Jua ya kwamba hata Shetani ananena, lakini unaweza acha kujua ya kwamba ni Shetani amenena nawe. Unaweza acha kujua ya kwamba ni Yesu amenena nawe. Unaweza acha kujua ya kwamba wewe uko katika laini ya Bwana kama wewe umtambue katika andiko. No, wewe sio mtu wa kuomba, wa kukataa njia za giza na kumrudia Bwana, kwa sababu huyu Yesu Kristo wetu hataki papasa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo uko katika njia za giza, kesho uko katika njia za nuru. Wiki mzima ulitenda maovu, usiku mzima umesumbua watu wa warali, na leo umeingia kanisani ukisema Bwana asifiwe. Hatujui wewe ni Bwana aina gani unaosifu, kwa sababu njia mbili zimusinda fisi. Na njia mbili katika maandiko ya Mathayo yaniambia lazima uchague iliyo safi machoni mwako, kwa sababu ukienda hivi mbili utaenda mwisho utaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaona ya kwamba wakati Yohana alikuwa katika sala, Mungu alimuonyesha dunia vile inaendelea. Kwa hivyo wewe unaamini, kaa katika neno, zidi kuomba na kutubu, ndio Bwana akufunulie, ndio Bwana akuongoze, ujue ya kwamba huyu ndio Bwana anaonilinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu huyu Yesu Kristo hataki kufanya nini? Changanya. Wakati alipoona huyo mnyama ukiwa na vichwa vya majina ya kufurugu. Kufurugu ni hali ya kuangamiza kile kilio chema. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ya kwamba hizo roho zimeingia katika makanisa. Hawataki kuokoka, hawataki kuingia. Wako mahali pale kuzuia wale wengine wasije wakabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo roho haziko kule nje, zimeingia katika kanisa kwa sababu Shetani anajua kule nje amekamilisha kazi yake. Kwa hivyo anatafuta wale wateule, wale wanasema tuko katika safari, ndio kuwatoa katika njia za Yesu Kristo, kuleta katika njia zake. Kwa hivyo ujiadhari sana wewe umeokoka, ukae katika neno na kuomba zaidi na kumuita Yesu Kristo na ujitakase kila wakati, kwa sababu kucha kwake hatujui, wala malaika wa Bwana hawatambui kurudi kwake. Wewe ni kuomba ya kwamba ukae imara, ukae chonjo, ukijua ya kwamba anaweza kurudi wakati wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Shetani hayuko kule nje, ako katika makanisani akizunguka akitafuta wafuasi. Kwa hivyo uchunge kile ulio nao, uliopokea Roho wa Bwana usije ukapoteze, kwa sababu ufugufugu imeingia kwa wanadamu. Wale waliomwamini wameanza kuregea katika Ukristo. Kwa hivyo kaa katika neno, ndio neno ipate kufufua Ukristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Maandiko yaniambia kwamba katika yule alipokuwa akaona, maandiko yaniambia kwamba nikaona kimo cha mauti yake kana kwamba kimetiwa jeraha za mauti, na pigo lake lile choka, kwa sababu lilimpa yule mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Tena ni nani awezaye kufanya vita? Kwa hivyo tunaona ya kwamba Shetani ako na mamlaka na uwezo wa kuvurugu roho za wale watu wanasema ya kwamba wanampenda Yesu Kristo, lakini hawatendi kulingana na mapenzi yake. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati, wako mahali pale kwa ajili ya kuyumbayumba. Wanasema tunaokoka, lakini ili ndani yao hawatendi mapenzi ya Bwana. Kiwa wewe umeokoka, unamfuata huyu Yesu Kristo, lazima utende matendo mema. Ndio matendo yako mema uhesabiwe kuwa mwenye haki katika hema ya Bwana.
Ndio matendo yako ikuonyeshana kila mahali unaenda, wewe ni mteule wa Bwana. Kwa barua iliyo njema inaweza kusomeka kwa kila mmoja. Kila mmoja akikuona atamani kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Katika njia hizi za Yesu Kristo zinataka mtu amejitolea. Sio yule anakaa kwa ajili ya wakati. Sio yule anakaa kwa ajili ya wakati. Sio yule anakaa kwa ajili ya kupapasa papasa Yesu Kristo. Lakini njia za Yesu Kristo ni kamilifu na amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati nyoka imetokea kwa ajili ya kupiga yule mnyama alionekana kama aina ya simba, ikampiga katika hali ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kuangamiza na kuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukipanda na shetani utapomoa na yeye. Hakuna njia za shetani zinazoweza kuwa nzuri na za Mungu sikuwe nzuri upande wako. Lazima ujitetee, unamfuata gani? Unamfuata Yesu Kristo ama unamfuata shetani? Kwa sababu nyakati tuliyo nayo ni za hatari sana, inafaa ujichunguze unaelekea wapi. Usikae kwa ajili ya ukaa, lakini kaa kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Mwambie Bwana, kama usiniachilie. Mimi najua sijastahili machoni mwako, lakini naomba unipatie ujasiri na uniongoze vile wewe upendavyo. Usije ukajiongoza mpendwa, kwa sababu unaweza kuangamia. Utajua utaangukia wapi. Lakini ukiacha Bwana Yesu Kristo atawale katika maisha yako, hatakuongoza utokapo ingiapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio naona ya kwamba kizazi hiki ni kigumu sana kumfuata Yesu Kristo. Ni wachache wale wanaoamini wanaotenda mapenzi ya Bwana, lakini wengi ni wale wanaopotea kwa sababu wako mahali hapa kwa ajili ya wakati, lakini sio kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usichokawa kwa ajili ya wakati, kwa sababu ile siku ya kurudi kwake na masaa tujui. Jiandaa, andaa moyo wako, umwambie Bwana nakuhitaji, nitokapo niingiapo nikuone. Najua yote niliyo nayo ni mali yako. Najua kila umeniweka kwa ajili ya sababu, hujaweka kwa ajili ya kutumikia shetani, lakini umekuwekwa kuwe baraka katika kiti ya enzi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naye akapigwa vichwa vya kunena maneno makubwa ni yule mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuvurugu, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Bwana Yesu apewe sifa. Alipotazama Yohana akasema ya kwamba yule mnyama alipoona, Bwana Yesu apewe sifa, alipewa vinywa ya kunena makubwa na kuvurugu. Akapewa tena uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Yaani ile uwezo aliyopewa hiyo miezi harakishe kwa ajili wakati wake imeisha. Kwa hivyo kwa ajili tuko katika kizazi hakina nyuma wala mbele. Tunataka tujiandae kila wakati, tukae ya kwamba hatutakaa tena. Tukae tukiwa na msimamo. Ukiamua kama ni Yesu Kristo, fuata yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu anatuambia wale walio wake atawapiga mihuri. Lazima akamilishe kazi yake. Ndio wakati wa mwisho ukaonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia yule mnyama wa kuja kuangamiza nchi alipewa miezi 42 ndiye afanye kutenda ile kitenda aliyokuja kufanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba shetani yako katika mbio ili kunyakua walio wa Mungu. Na vile shetani yako katika mbio, na wewe na kuhimiza Mkristo usimama na lilo ulio nalo. Hii sio wakati wa tafadhali, ati wacha niache nitatubu, ati wacha niache nitafikiria. Dakika ile ulio nayo mwabudu Bwana. Muite kila wakati, umwambie akuongoze. Ile dakika ulio nao usichokaribu, ukatenda yaliyo maovu, ukasumbue wengine, ukafanya mambo yasiyofaa mbele ya macho ya Bwana. Lakini muite huyu Yesu Kristo kila wakati, usafirie, wakati unaposafiri, ukiwa kule kazini, ukiwa mahali popote, muite Baba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii miezi amepewa ni ya kuvuruga nchi. Na hawezi akavuruga nchi ikiwa mwanadamu hayuko mahali pale. Lazima akuwe mmoja wa kushambulia wanadamu ndio kuwarudisha nyuma. Kwa hivyo naombea roho yako isije kapotee.
Uwe mtu wa kusama katika maombi, uwe mtu wa kuabudu Yesu Kristo katika roho yake na kweli. Usiwe ukimpapasa kwa sababu yeye hapapasiki. Kaa katika neno na nene pata kuchenga wokovu wako. Haleluya. Hakuna jambo lisiyowezekana mbele ya macho ya Bwana ikiwa wewe unaamini na kutenda yaliyo mema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile wakati amepewa, amepewa ya kuharakisha, kwa sababu anajua kazi yake inakamilika, ako na mbio. Na wewe Mkristo lazima usimame katika neno ndio pate kushinda hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Sita, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kushinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila, jamaa, lugha na taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati miezi ya 42 alipewa uwezo wafanya nini? Wakusambulia watakatifu ndio wawarudishe nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia akapewa uwezo wa kutukana jina la Bwana kwa sababu anajua hakuna mahali anaenda. Kiwa wewe Mkristo umefika, umeona hakuna mahali unaenda, kaa vile ulivyo. Lakini ikiwa kuna tumaini kwa Baba, chikaze katika safari. Kuna jehanamu na kuna paradiso. Paradiso ni wale wanaoamini na kuacha njia zao na kumfuata. Jehanamu ni wale wanaekana wameona wamefika. Lakini naombea roho yake sije kaona umefika. Umtukuze Bwana, utubu, umrudie, kwa sababu anapenda zile roho zinaotubu. Bwana Yesu apewe sifa. Anahitaji zile roho zinaotubu usiku na mchana, kwa sababu katika maandiko matakatifu yaniambia mhubiri, yaniambia kuna hata mmoja aliye mkamilifu mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile dakika ulio nao mpendwa, usiche ukaiharibu. Tenda yaliyo mema, uhesabiwe kuwa mwenye haki katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa katika neno kila wakati, mtukuze Bwana kila wakati, jaribu kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo fikira zako zimtafakari huyu Yesu Kristo, urarapo amukapo muone, umwambie mimi nataka kuona uso wako, uniongoze katika njia zilizo safi na takatifu. Fikira mbovu ambie Bwana akuondolee, akutenganishe na maroho za watu waliokufa, akuongoze katika njia zilizo safi. Ukiwaza maovu juu ya jirani yako, mwambie Bwana, hii sio mapenzi yako. Ukiwa na ukuwa ni mtu unafukuru neno la Bwana, umwambie Bwana, nimeenda kinyume cha mapenzi yako. Mimi nataka uniongoze vivyo vivyo, kwa sababu maandiko yaniambia alipewa uwezo wa kutukana jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na alipewa uwezo kuwa na vita kwa watakatifu. Haleluya. Kwa hivyo wewe unaomcha Bwana, unaomwamini, ukiwa na vita mingi ujue ya kwamba wewe uko katika laini ya Bwana. Na hiyo vita ulio nayo ndiyo inakutia nguvu katika maombi. Usipokuwa na vita utakumbuka Yesu Kristo anafaa aombwe. Lakini ukiwa usiku na mchana utakumbuka huyo Baba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na vita usione kama umeachiliwa. Hiyo najua kwamba hiyo vita ni chakula ya kiroho. Unaamuka hata saa 7 ya usiku unamwambia Bwana nisaidie. Katika hali niko nayo si hali nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa mastarehe utarara hata usahau kuna Mungu. Kwa hivyo huyo shetani, huyo mnyama alipewa uwezo kwa kupigana vita na watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo moyo wako unachunguzwa. Ukiwa katika hii safari, itasemekana ya kwamba ukiokoka utakuwa na vita. Itasemekana ukiokoka utakuwa na magonjwa. Yale yatakuwa majaribio kwako ya kukutia imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio utajua ya kwamba Bwana anaweza, Bwana anaponya, ameniokoa. Haleluya. Ndio naona watumishi wa Bwana wakilala wanawaombea, wanalala masaa 3. Wewe unalala kama 9 hours. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamuka tu unapata vile ulivyo. Lakini ujue wale wanaokuombea ni akina nani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kujikaza. Na wewe ombee walio watakatifu. Waambie Bwana wainue, sio kupigana nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sio kupigana nao. Unapigana na wale wanaokuombea, utapata umechumiza.
Kwa hivyo ni heri wote waliomwamini Yesu Kristo wasimame katika neno. Wajue ni yale yapi yaliyo mema mbele ya Bwana na maovu ni yapi. Lakini kitu nawahimiza muwe mkitenda yaliyo na mema mbele ya Bwana. Kwa sababu hakuna kitu kizuri wakati unatafuta uso wa Bwana. Kila mahali unaopita unaonekana ukiwa mwangaza. Kila njia zako zinaonekana zikiwa nuru. Utakuwa mtu wa kustruggle katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia walipewa uwezo ili wapate kupigana na watakatifu na kuwashinda. Wakapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Kwa hivyo Shetani ako na mamlaka yake. Wakati alipoasi akaachiliwa, alikuja kutawala. Kwa hivyo hii dunia tuliyo nayo sio yako ama yangu. Kwetu ni juu mbinguni. Tuko katika safari, utakutana na mengi, utadhulumiwa, utaambiwa mengi, lakini simama katika neno. Kwa sababu wokovu itapita, lakini neno itasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana akukomboe. Kwa hivyo usihangaike ukiona yule unaojua akitenda maovu juu yako. Shukuru Bwana kwa kila jambo. Ujue ya kwamba Yesu Kristo hukuja wakati ufaao. Usione yule uliomrisa amegeuka, ameanza kukula kama mnyama. Shukuru Bwana kwa kila jambo. Mwambie ni asante Bwana, kwa sababu wewe unakuja wakati ufaao. Kwa vile unakuja na kutenda, ulitendea mitume na manabii na wainjilisti, na mimi naomba unitendee. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe zidi kuomba ndio Bwana akuja akutendea, akuachie ushuhuda. Usio mtu wa kulalamika, usio mtu wa kuteta, usiseme mbona yule amegeuka. Hapana, wachia Mungu na akamilishe kazi yake. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari tumejulishwa katika kitabu ya Ufunuo ya kwamba alipewa uwezo kupigana na watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio kwa sababu kuna wale wachore wa Mungu wanaosimama mpaka wakati wa mwisho, na kuna wale wamefika kwa sababu dunia ni yao. Kwa hivyo usihangaike sana, ewe mama yako, ewe dada yako, ewe baba yako, ewe ndugu yako, ewe watoto wako, ambia Bwana atende mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni kumshukuru, mwambie Bwana ni asante kwa yale yote nimepitia. Najua kwamba utatenda, uniachie ushuhuda na kuongojea. Kwa hivyo ukiomba, ongojea huyu Yesu Kristo. Usiongojee mwanadamu kwa sababu anaweza kukibisa. Usiongojee mwanadamu kwa sababu anaweza kukuachilia. Ongojea Baba, mwambie wewe ndio tegemeo. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ya kwamba hii ni wakati wa vita, na hii vita niliyo nayo unisindanie. Kwa sababu ukikabili Yesu Kristo mbele yako, kila mambo yatakuwa shwari. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamshuhudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia Yohana akaona ya kwamba, akajulisha ya kwamba wale wote walio katika dunia watamshuhudia. Yale matendo anayotenda mpaka akamilishe, lakini hakushuhudia yule Yesu Kristo aliyetukufia msalabani. Aliona amefika, ameanza kuasi na kutenda yaliyo maovu. Lakini naomba mioyo yenu isije ikafike. Mioyo yenu ikache ikamtegemea huyo Yesu Kristo, ndiye ashuke na awatendee yaliyo mema. Kwa hivyo na wewe ukitaka utendewe yaliyo mema, tenda yaliyo mema kwa mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kaa katika neno. Haijalishi ni mapito aina gani umepita. Tumeambiwa ya kwamba vita iko kwa wale watakatifu kwa sababu shetani ameruhusiwa kuja kuwajaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapojaribiwa usione ya kwamba Yesu Kristo amekuacha. Unapojaribiwa uzidi kuomba kwa sababu hiyo ni chakula ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia ya kwamba hawakushuhudia ili walimdharau na kutenda yaliyo maovu. 9. Mtu akipewa na sikio na alisikie. Na asikie. 10.
Na mtu akimchukia mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subiri na imani ya watakatifu. Haleluya. Unaona subiri, yani kuongojea kwa watakatifu. Wewe usishughulike na mengi, zidi kushukuru Bwana na kumuita. Vita ikiwa mingi, mwambie ni asante, lakini nipatie nguvu na imani na uvumilivu. Unajua wengi wa Kristo wengi hawana uvumilivu, hawana imani, wanaona wangetoka na upanga wa kukatakate, lakini Bwana anakuambia ukuwe na subiri. Ukiwa na uvumilivu, usubiri yeye mpaka akamilishe kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia mwenye yoyote mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga hatauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye kusubiri na ya imani ya watakatifu. Yoyote akiwa na upanga atauawa kwa upanga. Wewe ukisaliti mwenzako kuuawa, na wewe utakuja kuuawa hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maandiko yametuambia, tunaambia tukue na subiri katika imani. Lazima ukuwe mtu wa kusubiri, wa kuongojea katika imani. Mwambie Bwana nipatie uvumilivu, kwa sababu unajua haya yote yatakamilika, ndio mwana wa Mungu aonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo ukucha wakati ufaro. Hakuna jambo linaloharakishwa wala kuchelewa, lakini Kristo aonekana kwa walio wake. Ukuja na kuokoa na kuondolea maovu. Kwa hivyo yule anaotenda maovu usione ya kwamba umefika. Nikupatie ujumbe wa leo. Bwana amekupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kufikiri umefika, unaweza kufikiri we umejua zaidi, kumbe umejidanganya. Kwa sababu dunia hii ni wale wa, dunia hii tunakaa ni wale wanaenda kupotea, sio wale wa katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo mwabudu Bwana. Ile dakika ulio nayo ambia Bwana nibadilishe, ambia Bwana niongoze, ambia Bwana kae katika mimi. Nimejaribu kutenda yaliyo mazuri, lakini napata nimeasi. Baba unihurumie, uniongoze vile upendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo nyenyekea mbele ya macho ya Bwana na yeye apate kukuinua. Umwambie nimetoka katika nchi isiyofaa, nimetoka katika ukoo usiofaa, usiokufurahisha, lakini Baba naomba ubadilishe moyo wangu, uniongoze vile upendavyo. Mimi sitaki kwenda kuangamia, ili nataka kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusije tukajifunga sisi wenyewe tukisema tuko katika safari. Hii safari inataka utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na usiongojee mpaka utabiriwe ndio ujue ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Ambia Bwana, mimi najua sijastahili machoni mwako. Najua ya kwamba jicho lako uliyoweka hapa dunia yako linaniona. Unikamilishe ndani yangu ndio nitubu nikakurudie. Unajua kile unapoita Bwana ndiye anakuja na kutendea. Vile unamwendea yeye ndiye anakuja na kujibu. Usiende katika hali ya kumjaribu, kwa sababu waliomjaribu waliangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ikiwa Musa alikuwa nabii, lakini alipohonya hakukamilisha, aliangamizwa. Na wewe ni nani mbele ya macho ya Bwana? Wewe ni nani mbele ya macho ya Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Umeona ya kwamba watakatifu wameambiwa ya kwamba wakuwe na subiri ya imani. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba wale walio watakatifu, wale wameamua kufuata Yesu Kristo, wanakaa katika subiri ya imani, lakini Kristo atakuja na kumalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tukae katika hali ya imani na Bwana akaonekane kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia haya tumenena ni katika mnyama wa kwanza yule Yohana alipoona. Alifunuliwa na Bwana vile itaweza kutendeka. Tuingie katika mnyama wa pili vile Roho aliyenena na Yohana. Maandiko yaniambia hivi: kisa nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka kati nchi, naye alikuwa na pembe mbili na mwana-kondoo, akanena kama joka. Alipotazama katika maono ya pili, Aliona mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mnyama alipanda juu katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo na kama njoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mambo mingi unaona ya kwamba mtu hubadilika. Sio vile alipozaliwa, ufika katikati unaswa na ulimwengu. Ufika katikati akawa na tamaa. Mtu ukuja ubadilika, anachukua roho isiyo yake, anaanza kuitumikia. Wengi wanaitumikia kwa ajili ya kutafuta mali. Wengi wanaitumikia kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuonekana katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Katika hali ya Yesu Kristo anataka mtu ameamua, sio mtu anaamurizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo kama saa hii tulipokuwa tunaomba, Roho wa Bwana amenifunia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona mbele kulio na mganga, na mganga anaopea mwenye wako nayo masharti. Na hiyo ilifanyika usiku wa leo ili kupigana na watakatifu. Ole wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo njia yake na ya mganga ni jehanamu, kwa sababu uwezo ukapigana na muumba wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii safari inahitaji imani na maombi zaidi. Nataka ufunguke macho uone unaelekea wapi. Ufunguke macho uone unatoka wapi, unaelekea wapi. Na katika hiyo hali kuna faida kwako. Kuna ndugu mmoja alipookoka mwaka 2004 aliniambia yeye usiku akilala anaona yeye ni tajiri, lakini akiamuka mchana hana kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha nguvu za giza ziko na ujinga, na wale wanaotuamia wako ujinga. Kwa vile wanaokula watu wa Mungu kama mikate, lakini ole wao. Unajua ukiwa na katika hali ya giza, anga ya giza, unakaa mjinga. Uwezi ukajitambua ya kwamba kuna neno, uwezi ukatambua ya kwamba kuna yule anayekuumba, lakini unaona ya kwamba wewe umetoseka na wewe umefika. Lakini wacha nikwambie, ya ulimwengu yatapita, lakini neno itasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maandiko yaniambia watakatifu wote walioamini Yesu Kristo walipewa subiri ya imani, wakapewa uvumilivu, akamwambia muongoje, mtaona wakati wa mwisho kile nitatenda. Kwa hivyo wewe ulio na vita, wewe ulio na mhangaiko, wewe unaodhulumiwa, muongojee Yesu Kristo, kaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba yale Bwana atatenda, ataacha vinywa wazi. Kuna jambo Mungu atatenda katika hili kanisa, vile Roho amenionyesha, ataacha wengi midomo wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba Yesu Kristo kuja wakati ufaro. Yeye harakisi wala kuchelewa. Nataka muombe mioyo yenu, roho zenu zisite zikatawanyike wakati jambo Bwana anakuja na kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kusuka, unaweza kufanya nini? Wengine wanaweza kustuka waanguke chini. Wengine wanaweza kutawanyika kwa sababu ya kuona hiyo jambo. Lakini Mungu amenena, amenena. Amenena, lazima watu watubu na wamrudie. Hakuna tafadhali kumwabudu Bwana, ni kuamua katika njia ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na mkumbuke Shetani yako katika mbio, hayuko kule nje, ako makanisani ili kutafuta wanaomwamini. Kwa hivyo wewe ulio na imani, uchunge imani yako. Ujue yule karafiki mlio karibu na yeye ni rafiki aina gani? Kwa sababu marafiki wameingia kazini, makanisani, hata mashuleni ili kutatanisha wale wameitwa. Kwa hivyo lazima ujue imani yako iko wapi. Na wewe wakati uliookoka ulimwambia Bwana nini?
Usije ukanyakuriwa ya ulimwengu, usije ukaingia mahali bila wewe ujue umeingia. Lakini nakuombea Bwana asikuruhusu uingie mahali hukuwa umeingia. Akushikilie mkono mpaka wakati wa mwisho. 12. Naye alitumia uwezo wote na mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanye dunia wote wakae ndani yake wamshuhudie. Mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti ilipona. Bwana Yesu apewe sifa. Katika huu mnyama wa pili tunaambiwa alitumia uwezo na mamlaka kutoka mnyama wa kwanza ili apewe mamlaka ndio waangamize wanadamu wale wanaomwamini, wale mnaosema mnamjua Kristo, kumbe mnampapasa. Maandiko yatuambia kwamba alipewa uwezo kutoka kwa yule wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Afanye dunia yote kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usije ukahangaika ukose kitu upate katika njia zisiyomfurahisha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakati wangu wa kwanza, wakati nilimaliza shule niliingia Nairobi, nilikutana na ndugu mmoja kaniambia, mbona Esther unahangaika na kazi? Nataka mnielewe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kila wakati nasemanga shetani apitie kwa hewa, shetani apitie kwa miti, shetani apitie kwa hii viti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na roho wa Bwana akaangi kwa viti. Hata ukichoambiwe chukua hii dawa papase, mbona yule anakutuma akuji aweke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Shetani upitia kwa mwanadamu vile alipitia kwa wanyama ili kuvurugu nchi, kuvurugu watakatifu, kuondoa katika utakatifu, kuwaleta katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu akaniambia, mbona unafanya kufanya vibarua siku moja unarudi? Nataka nikuambie siri moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia ni siri gani isipokuwa ni mtu kujikakamua kufanya kazi na kupata riziki yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuonya wale watu wanapenda hawapendi kufanya kazi, wako mastarehe, wanataka vitu ya rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hii young generation tunayo, hawataki kuchoka, ni uongo. Hii generation ni ndogo, itaki kuchoka. Hata ukituma mtoto leta sufuria, anachifuruta kwa sababu hataki kuchoka. Ndio naona huyo mtu anaingia katika njia za giza rahisi, kwa sababu anataka mali haraka, hataki kuifanya, hataki kufanya achoke, hataki kuenda hata ingie katika shamba afanye, anataka mali ya haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka afanyiwe kila kitu, yeye akae na kupokea. Hizo roho ndio tunaipinga katika jina la Yesu. Kwa sababu hizo roho zinaleta unyonge na udhaifu katika mwili. Ndio napata shetani anawanyakua haraka. Anachua yule hataki kazi ngumu, anataka kazi rahisi, anataka aletewe kwa meza, hataki kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia hii ni kazi gani iliyo rahisi? Akaniambia kuna mahali ananipeleka nifanye kazi. Lakini hiyo kazi ananipeleka ni ya nyumba. Na hapa kila kitu kiko. Na hapo kwa kazi sio mimi nafanya, ni mashini zinafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mnielewe, hata yeye mahali yako ajue ya kwamba Kristo anaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na wacha niwahakikishie wapendwa ya kwamba kuwa ni msimamo ni kitu ya maana sana. Usio mtu wa kupeperishwa, ati unapelekwa kama nini? Unapenduliwa kama chips na samaki kwa jiko. Kwa mtu uko na msimamo, kama ni no sema no, kwani unapelekwa wapi? Si akuue. Ukuwe na msimamo. Kitu kinaokoa mtu ni msimamo. Lakini ukiwa mtu unanyengayenga, utaingia mahali hujui. Ati wacha kwa sababu huyu ndugu yangu ameniambia nimfuate. Kwa sababu huyu ni mama yangu ananiambia nimfuate. Kwa sababu huyu ni kaka yangu nimfuate. Sijasema mkatae wazazi, lakini nasema mkuwe na nini? Na msimamo. Kuwa na msimamo wako. Kwa sababu wewe umeamua kumfuata Yesu Kristo. Na huyu ndugu yako achaamua. Kwa sababu ataamua akuweka mtego akunase, mkuwe na yeye njia moja. Kwa sababu maandiko yatuambia Wanatafuta mbinu ya kuangamiza watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndugu akaniambia utakaa mastarehe huko ndani, lakini kumbuka baada ya miezi 3 utaenda church na utaona jua. Bwana Yesu apewe sifa. Kamuuliza mshahara ni pesa ngapi? Mimi nashukuru Bwana, tangu mimi nilipozaliwa alinipatia hekima ya macho ya juu sana. Hiyo ndio kitu nashukuru Bwana. Nikuangalia hivi na kutambua kabla hujaniambia jambo lolote. Kwa sababu Roho wa Bwana hawezi akafungwa ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hujanena nami na kusoma. Anaendelea kuongea tu. Kamwambia hiyo yote ni sawa. Miezi 3 nisiende kanisa. Miezi 3 na mimi vile mimi nimelelewa kwa kanisa. Na ni mimi ni mtu unapenda kanisa since nikiwa mdogo. Lakini uniambia miezi 3 nisiende kanisa sione jua. Hata liketi siwezi kula kwa nyumba. Akaniambia hiyo na utalipwa 10,000. Nikamwambia mimi sijali juu ya pesa. Lakini nataka uniambie niende kanisa. Akaniambia hapana, huko uende kanisa. Nikamwambia ndugu sikiliza. Sifuati mali ya dunia, lakini nataka kufuata Yesu Kristo. Na nikamwambia hiyo ujue ya kwamba, akamuuliza kwanza wewe unaenda dini gani? Kaniambia unajua hii kanisa iko hapa juu. Sisi ndio waanzilishi kuibia. Kamuuliza kanisa gani? Kaniambia yes, sisi ndio tulikuwa kwa kwanza kujenga hiyo kanisa. Kamwambia nyinyi kwa kanisa muendangi? Kaniambia si unataka kazi na uko na shida ya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia si mimi sina shida kwa sababu nakula na kunywa. Unalipwa 10,000. Kamwambia hiyo pesa sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Ngamwambia mahali niko najua Baba ataniinua. Ningamwambia ile imani niko nayo ni imani kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngamwambia ile kidogo niko nayo kidogo kidogo, naamini ya kwamba itaniinua. Na Bwana alitenda kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomaliza mwezi kuniona, alikuwa anatingiza kichwa. Nikamwambia mimi huwezi ukanitega. Mimi najua nilipotoka nyumbani siwezi nikabadilika Nairobi. Lakini wewe uliotoka nyumbani ukiwa sawa, ukafika mahali hapa, ukapata marafiki wakakubadilisha, ole wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna wale wamebadilishwa hapa, walitoka wakiwa wasafi, lakini sasa ni madoadoa. Ati rafiki anamwambia ukienda hivyo utasumbuka, ukikaa hivyo utakuwa sawa. Kivipi? Eli yule anayekuambia kimfuata Yesu Kristo utapata wokovu. Ukikaa katika neno Kristo atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema ya kwamba Shetani amewekwa ili kuangamiza watu wa Mungu. Shetani amekaa mahali pale ili kunyakua akili. Wengi wameoswa kiakili, hawaoni. Hata kumsaliti mume wake haoni, hata kumsaliti mtoto wake haoni, hata kumsaliti mke wake haoni, kwa sababu wameoswa, wanahitaji mali. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndugu yangu, dada yangu, mali ni ya muda, lakini neno itadumu. Hili ukae siku mingi, ona mema mbele ya macho ya Bwana. Kwa ajili yeye Kristo atakulinda mpaka mwisho wa dwari. Atakukinga na maovu kuliko kutaka yaliyo kutaka mengi ukiwa bado hujamtambua Yesu Kristo unaangamia. Maandiko yaniambia unapotea kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujihadhari sana, kwa sababu yeye yule mnyama wa pili Yohana alituambia alipewa mamlaka kutoka mnyama wa kwanza ndiye angamize nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye akimbiza walio watakatifu wa Bwana. Ndiye awaweke majeraha, ndio wasifike katika hii safari. Lakini wewe unaosikia hii neno, kaa katika neno. Jua kwamba ya ulimwengu hata ukitafuta ache, kula ile shilingi 5 ubarikiwe, kuliko kula shilingi 1000 ulaaniwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye aliyekuumba anajua kesho itakuwaje. Kwa hivyo leo sio kesho. Kwa hivyo usishughulike na ya kesho.
Mwinue Bwana kila wakati. Mwambie Bwana, wewe unajua kesho. Najua yule aliye wa Bwana Yesu Kristo hawezi akamwachilia. Kaa katika neno ukijua kwamba ya ulimwengu. Wengi wamenaswa kwa ajili ya kuingizwa katika njia mbaya. Wamenaswa kwa ajili ya kupotezwa kwa ajili ya shida. Wamenaswa kwa ajili ya umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Maandiko yatuambia ule mnyama wa pili alipewa uwezo. Na ile uwezo anaweza kuja afanye kitu mpaka mshangae. Ndio mara mingi naambia watakatifu ya kwamba sio wote wanaonena na lugha ni wana wa Mungu. Kuna wale wanaokuja kwa ajili ya kuwapiga vita ama kwa ajili ya kujificha katika neno. Kwa hivyo roho akinena uchunguze ni roho aina gani imenena. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuchunguze huyu ni roho aina gani. Na yeye Yesu Kristo alipotoka hapa duniani aliacha vipawa mbalimbali. Kuna wale wa kuchunguza roho. Anaweza kunena, atabiri katika maandiko, lakini yeye hayuko wa Mungu. Wako wengi wamejaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata waganga wamechukua Biblia ndio kutabiri juu yako. Kwa hivyo ujue kile kiliyopandwa ndani yake ni jambo aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yaniambia alipewa power ya kushukisha moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna moto wa Mungu na kuna moto wa Shetani. Kwa hivyo uchiochi unatoka wapi, unaelekea wapi? Katika ulimwengu wa dhambi umepokea roho aina gani? Roho ya kumaliza ni roho ya Kaini, ni roho ya Judas, ni roho ya Delila, ni roho aina gani ulio nayo? Ama ni roho wa Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo 14, naye awakosesa wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya yule mnyama, akiwaambia wakae juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha ya upanga, naye akaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ati amewekwa mahali pale kuwakosoza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Ayubu alipojaribiwa na Shetani, Shetani aliitisha ruhusa. Baada ya kupewa ruhusa tena alirudi akasema, hii mali umempea vitu yote ndio kwa sababu anakuabudu. Lakini alikatazwa afanye nini? Aguse yale yote aliyo nayo, lakini asiguse roho yake. Kwa hivyo tunaona hii mnyama wa pili alipewa uwezo wakaangamiza kila kitu, wa kumjaribu wale wanaomwamini wanaokaa juu ya nchi na kuwafanya waanze kuabudu sanamu. Kwa hivyo wewe umeokoka, lazima uombe sana ndio usimame katika neno. Kwa hivyo shetani kuja kugeuza ni haraka sana. Na shetani kuja kwako apigi hodi, anakuja na kupapasa mpaka akufikie. Kwa kama mwana wa Mungu Yesu Kristo alishinda shetani kwa neno, akamwambia ya kwamba imeandikwa. Hatuishi kwa ajili ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuwa chocho kwa kila jambo shetani anaweza kujaribu. Na mkumbuke hapa awali niwaambia shetani hapiti kwa miti. Ni yule rafiki unaoamini yako karibu na wewe. Ni yule rafiki unaosema huyo ndio rafiki. Ni yule unaosema huyu ni ndugu yangu. Yeye ndiye atakujaribu na kuangusha. Kwa hivyo lazima uchunguze roho yako. Lazima uchunguze fikra zake. Na uwezo ukachunguza ikiwa Mungu atakupatia hekima ya kumchunguza. Hapo umwambie Bwana, unipatie roho ya kutofautisha mema na mabaya, ili mtu akija kwangu nipate kumfahamu anakuja jinsi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukae chonja kila swali unapoulizwa, ujue jinsi unaojibu. Usije ukajibu kwa ajili ya wakati, kwa sababu maandiko yananiambia Aliweka wakuwe katika ulimwengu ili wapate kumtumikia yule shetani, wakuwe wakumfanyia sanamu yule mnyama katika ile sanamu ya mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mnyama wakati alipopewa majeraha, Bwana Yesu apewe sifa. Yule mnyama alipopewa aliingia katika nchi atafuta watakatifu ndio wapate kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile ulicho nao usicho ukapoteze. Usimama na neno, usiwe mtu wa kuyumbayumba, usiwe mtu wa kutatanishwa kila wakati. Ukuwe mtu wa msimamo. Kama ni ndio, ni ndio. Kama ni la, ni la. Uwe mtu wa kusema ndio. Leo unasema ndio saa 7, saa 10 nafika unabadilika. Hata yeye akiwa katika kiti enzi atacheka sana, anajihurumia. Shetani na yeye anaenda anakustaki, anasema huyu ilipofika saa 9 alikana. Ikafika saa 12 akaitika, huyu ni wako kweli. Roho ya kuyumbayumba. Roho ya yaani haina msimamo. Kuwa na msimamo, ambia Bwana unipatie ujasiri. Kwani kuna nini? Mwambie Bwana ili silitaki likome. Lakini ukiongea kwa kila wakati utanyakulia haraka. Tutaona ya kwamba yule kweli ni yule ndugu alikuwa anaomba zaidi. Yule ndugu alikuwa kiongozi, ndiye amebadilika hivi, kumbe amenyakuliwa na ulimwengu. Na roho inayoweza kuangamiza wengi ni roho ya ujanja. Unaongea kwa ajili ya wakati upate nafasi ya kupenya. Kwani ukiongea ukweli unauawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ongea ukweli ikuweke huru kutoka kwa majaribio ya Shetani. Kwa sababu amesema amewekwa na ametiwa ile alama ya kwanza, ile ya majeraha, ndiye apate kuwataki wale wasio na neno, ama wale waliokuwa na neno ndiye awabadilishe wapate kuabudu sanamu. Yaani unakaa tu ni uachili wa wakati. Ukae tu kwa ajili ya kufurahisha fulani. Utendee ndugu yako kwa ajili unamfurahisha. Utendee rafiki yako umfurahisha, lakini mwisho muende chana mna yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Usitende kitu kwa ajili ya kufurahisha mwenzio kuja kuangamia. Toa taa chini ya meza uilete katika nuru, mwangaza. Uweke juu ya meza kila mmoja apate mwangaza. Usifunike maovu kwa sababu utaenda njia moja na yeye. Waliomjaribu Yesu wote waliangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Usifiche dhambi ya ndugu yako ndiye afurahishe na wewe. Usifiche dhambi ya dada yako ndiye afurahishwe na wewe. Mwambie ukweli, ndio kweli kuweko huru. Wengi tunapenda kutetea yaliyo maovu, ndio kujipendekeza. Lakini Mkristo mwema lazima asimame na neno na ukweli. Lazima akuwe na msimamo ndiye achiliwe akuwe nuru. Kwa sababu Shetani amesema amepiwa ile muhuri ya kwanza ndiye wapate kuachera, ndio wapate kuabudu sanamu. Kwa hivyo yule umeokoka siku alilo ulio nacho usije ukageuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anakuja na njia mingi. Anajua ya kwamba wewe unapenda kula chips baada ya kumaliza ibada. Atakutega na ile na kunyakue. Tuko pamoja wanafunzi? Tuko pamoja wanafunzi? Shetani anatega kila mkubwa na mdogo. Anajua ya kwamba wewe unapenda lollipop. Anakununulia, kumbe anataka kukuingiza. Msipende pende kula vitu ovyo ovyo. Ati lollipop. Ati hii na hii, kula kilo uliopewa na mzazi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kula gani? Mkule kile umepewa na mzazi wako. Ati unanyunyunda alafu unapea mwingine. Ati ni upendo, upendo aina gani hiyo? Ati anaramba alafu anakupea. Ati ni chali wangu.
Mchunge sana. Ndio mnaingia wengine, mnaona giza, mnaona nchi, mzazi akiona uoni kama mzazi, unaona ni rika yako. Kwa sababu umeshamezwa na shetani. Shetani ametumia mbinu kuwanyakua. Mwanze kumwabudu. Shetani amejua hii generation ndogo ndiye ananyakua haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ndio wanakuwa sahi. Na ni mbaya hii generation ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni mzuri yule amesimama katika neno. Kwa hivyo ukula vitu ovyo ovyo, chips, ambia kama saa hii shule imefungwa akutengenezee chips. Ukule mpaka uteseke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unapata mtu amejaza sweet kwa mfuko, anaenda akipeana moja moja. Ya nini unapeana hao watoto? Hiyo sweet mlimuitisha sweet? Mnakula sweet ya madhabahu, lakini sweet sio hapo katikati. Tuko pamoja? Ya madhabahu ikiombewa mkule nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila chombo kiletwa katika madhabahu kichunguzwe. Kila kitu kiletwa katika madhabahu kichunguzwe. Na Mungu akione kiko aje. Pana kuta yeye kwa njia kumpatia sweet. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipata mama mmoja akaniambia, unajua msichana wangu alienda kufanya form 4. Baada ya kufanya form 4, lakini kuna mama anatoka asubuhi. Saa ile watoto wamefungua, anakimbia anampatia 50 bob. Na kuambia dada yangu, mtoto wangu alikuwa mwerevu, lakini alianguka na 50 bob. Kile unaopanda ndicho unayovuna. Ukitaka utendewe mema, tenda mema. Aliniambia mtoto wangu alikuwa anapata ma B, ma B plus. Mpaka akaanguka akapata C. Nikamwambia kile kiko ameshafanya. Huwezi ukachukua panga ukamkimbize. Sasa mtoto amefunguka macho, ameona saa ile amefanya mtihani. Lakini saa ile alikuwa anaenda kupewa 50 hakuwa anaona. Mnisikilize wanafunzi. Wacha kuchukua pesa ovyo ovyo hapo kwa njia. Ati oo, ni huyu wa nini? Shetani ako kanisani, hayuko nje. Anatembea akiangalia ni nani yule hata hataki. Ndiye afanye nini? Ndiye amwachie akimwabudu. Mama alilia sana na huzuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia sasa hata hiyo yote amepata ni masomo. Hujui yale Bwana amempangia ni nini. Kile unaopangia mwenzako ndicho unaopanda mwenyewe. Unajua leo huwezi ukapanda mahindi uvune sukuma kesho. Huyo huyo aliyotendea huyo mtoto hivyo, waka alianguka flat bwana. Nasema flat, nikisema flat ni D minus. Na yeye alikuwa mwerevu, alipanda kwa huyu, ngojea mavuno. Chochote unaopanda kwa mwingine, ngojea mavuno yako. Ukipanda yaliyo mema, utavuna mema. Ukipanda yaliyo maovu, utavuna maovu. Maandiko yatuambia watakatifu wamewekwa katika subiri imani. Kwa hivyo wale wanaomwamini tuseme amen. Kwa hivyo katika njia za Yesu Kristo kuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata mikutano ikiweko ya giza kwa ajili ya kuchangia maovu, Bwana, ukiwa wewe ni mwenye imani, Yesu Kristo atasimama na wewe. Kwa hivyo usihangaike ukiona mikutano. Unajua unaweza kuona mikutano mingi ustuke. Wacha kustuka kwa sababu mwana wa Mungu alizaliwa ndani yako. Kwa hivyo mwenye mwana wa Mungu alizaliwa ndani yako hawezi akastuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kamba inafunga ng'ombe, haifungi mwanadamu. Kamba inafunga nini? Ng'ombe, mbuzi ama kondoo, lakini haifungi mwanadamu. Kwa hivyo ni heri kuacha kazi ya ubatili na kumrudia Bwana na kuambia Bwana, hii nyakati tulio nayo ni za hatari, tunakuhitaji utuongoze vile katika hali ya ukamilifu. Kwa hivyo yoyote inayotendeka hapa duniani, jua ya kwamba imetabiriwa.
Kwa hivyo wewe unahangaika ya kwamba umesumbuliwa na magonjwa, umesumbuliwa na vita, umesumbuliwa una kazi, soma maandiko. Soma maandiko, jipe nguvu na imani. Mwambie Kristo, najua wewe uko, lakini siku moja na saa moja utanitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na imani katika hali ya kumwongojea huyu Yesu Kristo katika maombi, yeye atakuinua na Bwana atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tenda yaliyo mema ndio tendewa me. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika mstari wa 15, 3, 5. Kapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kuwafanya wao wote wasioisujudie sanamu ya mnyama wauawe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia yule mnyama wa pili akapewa uwezo na mamlaka, akapewa pumzi ya kupuuza katika yule mnyama, yule sanamu, ndio watu wote washuhudie. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hali ya kutatanisha Wakristo, kuwaleta katika njia za giza, kuambia hata shetani anaweza. Wewe unakaa nini saa yote kwa kanisa? Hata kuna mtu ukienda kule Tanzania anajua kutibu. Sasa kwa sababu wewe umekaa kama yule mnyama, umekubali haya yote, umeanza kumtumikia. Umetoka katika neno, umeanza kufuata njia za giza. Umesema hata nikienda nikule ngata nitakuwa sawa. Nani amkwambia atakuwa sawa? Nimeona wengi wamekula ngata wako hapa chini. Wale wamesudia mbele yangu. Wasema unajua sisi hatuwezi kukaa hata tukihubiri bila ngata. Kamwambia, kamuuliza rudia. Hawezi kupiga bila ngata. Kwa hiyo kumaanisha hata ukisoma mhubiri, ukihubiri unafunika watu, unawatatanisha, unakuwa kama yule mnyama aligeuza watu wa Mungu kuabudu sanamu. Lakini yule anayegeuza uko wapi? Umesika lile vazi la Yesu ama unakaa ukimpapasa? Unakuwa na msimamo. Unajua ukiwa na msimamo huwezi ukageuzwa. Hata ukienda kwa rafiki yako upata ako hivi, akwambie hii nilimteka nyara, ninyamazisha. Na wewe sika, wewe ndo mnyamaziso. Unamwambia no. Lazima akupatie mifano ya confuse na wewe uchukue mnyamazize. Mwambie yeye ikuangi hivyo, msomee maandiko. Lakini kama usomi maandiko utaweza aje kumjibu? Utaenda na hiyo nyamaziza. Bwana Yesu apewe sifa. Dada akatoka nyumbani kuelekea mahali bwana yake alikuwa amefanya kazi. Alipofika panda ya Kericho, aliambiwa sasa hii nyamaziza utaifikisha mahali pale. Akishaonja kila wakati atakuwa anakutumia doo zote. Wewe ukitaka huyo mwanaume akutumia pesa zote, atatembea uchi? Atakula nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Shetani akiteka nyara wanawake anawafanya bure. Lazima uombe sana ndio usije ukatekwa nyara. Alipotoka huko kumwekea nyamaziza, yule akifika nyumbani, mzee anafika saa 11 anaingia kwa kitanda chini. Anamwambia wewe, Cheni unataka nini? 10 liters ya uji inakuja kila siku na iko na sukari. Utatoa wapi? Utatoa wapi 10 liters? Afadhali ile shilingi ya mwanaume amekupatia moja iheshimu. Wewe kutaka nyingi aleta 10. Unajua kuna dada alinijibu hivi. Kaniambia mimi sijali. Watoto wanakula, wanafaa, wanaenda shule, mengine sishughuliki. Je, Mungu atamuchi? Nilimpatia makofi. Lakini wewe unataka kuchunguza mpaka shilingi iliingia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwani hata punda ipewe maji ikunywe? Nataka wanawake wafunguliwe macho. Jeni alikimbia, alikuja, atatoa wapi sukari? 5 liters nakuambia uji imewekwa sukari. Na mahali pale ndiye anamaliza haja yake ya choo, na unatoa. Unaona shetani akija akitia mtu ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunasema ukuwe na mzima.
Ile shilingi 10 mwanaume anakupatia iheshimu. Mama, siku hizi kuna equality. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wanakula, wanalipiwa school fees. Wanaenda. Hiyo ingine wacha wachachiwe na Mungu. Kama ingine haifanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utafanya yule Jeni aliongojea ile shilingi 10 yako ipata mpaka wa leo vile naongea. Jeni alimtoroka mzee ako mahali pale, anaenda kwa kina Jeni anaitisa watoto wake, lakini apewe. Mama ametorokea Tanzania. Nafikiri Tanzania kuna mazuri. Chiochi wa mama. Chiochi. Tunasemanga wa mama ni haraka kuleta wasee kwa kanisa, ni haraka kuwatawanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kunatakikana maombi sana. Weka kwa meza tufanye mipangilio vizuri. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tukue na msimamo tusiche tukachukuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia ya kwamba aligeuza mwanadamu akaanza kuabudu sanamu. Na wale wanaogeuzwa ni wale hawajasimama katika neno, wamesimama katika wokovu. Na manisache nikisema watu wanasimama wokovu, akikutolea ushuhuda unaweza kuamua ukoke, lakini wakati utamkuta mahali pengine unaamua utoke kwa kanisa. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Akitoa ushuhuda unaamua umfuate. Baada ya muda mchache utaamua utoke. Lakini wewe unaotoka unafuata huyo, unafuata Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini maandiko yatuambia tukue barua njema? Kwa hivyo wewe Yesu Kristo aliyeweka kuwa wake ndio unaweza kuwa barua njema, ndio upate kuheshimiwa, ndio upate kueleweka, ndio wale wasiomtambua Yesu Kristo wamfuate. Bwana Yesu apewe sifa. Tusije tukafike tujione tuanze kuabudu sanamu, tunasahau ya kwamba kuna yule muumba aliyotufanya nini? Aliyotuokoa. Tukae katika neno, tusije tukawa katika hali ya kumpapasa huyu Yesu Kristo. Tusije tukafika tukapata tumetosereka. Najua mtu mbaya akitosereka aliye na shetani ndani yako anakuwa mbaya. Hata ukanyaga anaweza ukanyaga. Akipenduka hivi unafikiri wako watano na kumoja. Mnanielewa? Lakini ujue huyu achaguswa na roho ndani yake. Achagusi na mwana wa Mungu. Huyu ako katika ulimwengu wa dhambi. Hako mahali pale kwa ajili ya wakati. Hapo mahali pale kwa ajili ya kutafuta kitu fulani. Hako mahali pale kwa ajili ya kusambaza roho isiyo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wao. Wale wanaosema wamemfuata lakini hawajasimama. Hawajasimama katika neno. 16, naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kulia hao katika vipaji vya uso zao, tena kwamba mtu awaye jina lake mnyama yule yote awezaye kununua wala kuuza, isipokuwa awe na chapa ile, yaani jina ya mnyama ule, hao hesabu ya herufi jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yaniambia atawafanya wote wakubwa na wadogo. Kwa hivyo shetani asemi huyu ni mtoto amwachilie. Shetani aweza akasema wacha muda wake ifike. Maandiko yatuambia atawafanya wakubwa na wadogo ili wapate ile chapa yote. Kila mahali wanaenda waonekana kuwa watumwa. Matajiri na maskini wote waanze kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko inatuambia kwamba watapewa katika ile chapa kila mahali wanaweza iweka katika nyuso zao alama.
Wajulikane ya kwamba katika herufi za majina lake ya yule mnyama wa pili. Kwa hivyo mnyama wa pili alipoingia duniani aliwatataniza Wakristo wakaanza kumwabudu. Aliwatataniza wale walikuwa na imani ndogo. Aliwatataniza wale walisema wamesimama katika Kristo kumbe wanadanganya. Akawachanganyisha akili, akawaoza akili zao, wakaanza kumtumikia. Unajua mtu akiozwa kwa akili anasema unataka ache, nataka watoto wako wawili. Anasema ndio, chukua. Tayari ameozwa akili. Kwa sababu ana swali ya kuuliza, mbona napeana hao watoto nitatoa wengi wengine? Anaona kutoa ni kawaida. Lakini kwa wale wanaoamini, maandiko yatuambia damu ya Yesu inawazingira. Damu ya Yesu inawasafisha. Wao walioamini ya kwamba Yesu Kristo hako hawezi wakashindwa na hayo majaribio. Majaribio ina shida kwa wale wasioamini. Usiyasema ati hii kitu imekuwa ngumu kuacha. Hii sigara imekuwa ngumu kuacha. Hii pombe imekuwa ngumu kuacha. Kuna wale wanakunywa pombe mpaka wanalala kwa mtaa, saa hii ni mahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ukiamua, umeamua Bwana. Wewe ukasema hii itakuwa hivi, hii hapana. Ni wewe uchaamua. Lazima uamue siku ya leo. Na Mungu akusaidie katika uamuzi wako. Usibabaishe. Usiangalie kando. Usiangalie kule, lakini muangalie Yesu Kristo. Mahali yako katika kiti yake enzi, mwambie sasa mimi nimeamua kufuata njia zako. Mimi nimeamua kukaa kama mfano wako ili upate kunikomboa. Hakuna kitu nzito. Hiyo ni uongo tupu. Mtu asikwambia kwamba nimekosa kuacha hii pombe kwa ajili ya nini? Ya kiu mingi. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kabisa. Kwa sababu ukimwamini hiyo Yesu Kristo, yote atakuondolea. Maovu atakuondolea. Kumwambia Bwana sasa nataka, hakuna jambo lililo zito mbele yake. Ukiamini na ujue ya kwamba yeye ndio Kristo. Ukimfuata na kumtumikia peke yake. Yale wanaoshindwa ni wale watu changanya. Unakaa katika neno lakini unakaa ukibabaisha ile neno. Unakaa katika wokovu lakini hujakombolewa. Unajua ukikaa katika wokovu kama hujakombolewa, utafanya mambo mengine watu wanaweza kusema ya kwamba we ni wazimu. Lakini ukikaa katika wokovu ukiwa umekombolewa na neno likae ndani lako, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ukaa ndani ya mwanadamu anayemwamini ya kwamba atakaa tena. Umuongoza vile yeye apendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hataki babasa. Kuna mambo atakufanyia makubwa yenye ingine uweze ukaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua kukaa katika neno na ukachunga utakatifu wa Yesu Kristo, yeye ukukomboa na kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaamini wote tuseme ameni. Kristo anaweza na hawezi akashindwa. Yule aliye na mwana aweza akashindwa, lakini yule asiye na mwana ushindwa. Ndio nakuwa wasiwasi. Ndio nakuwa kama Hana na John. Wanasema tukisema ya kwamba hatutaki tutakufa. Wacha ukufe katika neno. Unaogopa nani? Wacha ukufe ukaa katika utakatifu wa Bwana. Ili yule aliyekufa akiwa katika Kristo, kuliko yule anayekufa akiwa na mizigo yao, tutakuja kuiona kama video. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mnikubalie tuanze maombi fulani, tuone sinema. Unajua wakati wa mwisho kuna sinema zitakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo sinema zitakuwa, tutaona kile ulipokuwa unatenda na mimi nilipotenda. Kama ulikuwa unanidanganya unanipenda, kumbe unanipiga vita baridi baridi. Itaonekana tu. Lakini maombi yangu ni ya kwamba wote tutubu tumrudie Bwana.
Tukae katika neno, tumtukuze Bwana. Yeye alitupenda kwa sababu kama sio upendo alipo nayo tungeangamia. Matthew inatuambia hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae katika upendo, kama sio upendo wake tungeangamia. Ndio naambiwa penda jirani yako vile unajipenda we mwenyewe. Muombee kwa Baba, wache Bwana akamilishe kazi yako. We jukumu mpeo ni ya kuombea. Isiyo ya kuamrisha, ni ya kuombea. Hayo mengine tuachie mitume na wainjilisti na manabii. Wakiambia amurisha, ni sawa, tutaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sisi tumepewa amri ya kutubu na kupendana na kuomba yaliyo mema. Na kuambia Bwana kwa kila chombo tutende kulingana na mapenzi yako. Tufanye kwa sababu yeye Shetani ameweka sanamu ndio tuiabudu. Amewekwa kwa wakubwa na wadogo, matajiri na maskini. Kwa hivyo hii sanamu itawekewa kwa watu maskini peke yake. Hata matajiri wanaiabudu. Kumaanisha hawatosereki na ile utajiri walio na kule kale kadogo ulio nao ndio ishi miaka mingi. Ndio hata ukikufa ulale katika utakatifu Bwana. Badala ya kukufa unakufa na mizigo mingine, tutakuja kuona siku za mwisho. Utaangalia kweli ni yule kweli Flora nilikuwa naona ama ni mwingine ama ni ndoto. Hakuna ndoto. Ungali ukiwa hai, hiyo wakati umepewa nayo tubu. Sio kusema bado sijaonekana. Pato ni ndoto. Hakuna ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Nyambura alionekana Kenyatta wakati alipokufa akiwa na meilisi kwa kiu. Na alikuwa ameokoka. Chunga sana. Mungu akitaka kuja kwako anakuja wakati inayostahili. Na akaachilia watakatifu katika maombi zake, utaona kile hujawahi kuona. Kwa hivyo ile dakika ulio naye, tenda yaliyo mema. Ambia Bwana uniongoze vile upendavyo. Ombea jirani yako, ombea ndugu yako. Mwambie Bwana hata yeye muinue. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi sote tukutane kule paradiso. Sisi sote tukae na amani na upendo. Kwa sababu kama sio upendo wa Bwana, mimi na wewe hatungeongelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa ajili ya upendo na kwa ajili wewe umeangamiza watu wengi na umezidi kukaa, sio wewe hiyo ya kwamba unaweza, labda umewekwa kwa ajili ya maangamizo. Ili wakati wa kuchagua ni kutubu na kumrudia ama ni kukaa ukiongojea maangamizo. Bwana awabariki.
John 11:5, it said, Jesus wept.
My name is Sabi. I have a son. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Yesu.
My name is Soap and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 1 verse 1. It says, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God.
My name is Nome and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 14:15. It says, if you love me, obey what I command. Then
My name is Jerin Deborah from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. Sauti ilisikika mara tatu ikiita, Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, Rudi kitandani mwako Samweli ukalale. Samweli alishangaa, nani amemuita? Samweli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samweli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Rudi kitandani mwako Samweli ukalale. Samweli alishangaa, nani amemuita? Samweli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samweli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samweli ukalale. Thank you and God bless.
My name's Ian and I have a song. Prayer is a key. Prayer is a key. Prayer is a master key. Jesus started his prayer and ended his prayer. Prayer is a master key. Prayer is a key. Prayer is a key. Prayer is a master key. Jesus started his prayer and ended his prayer. Prayer is a master key.
My name is Definite and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Exodus 14:14. It says, "The Lord will fight for you. You need to be still." Thank you and welcome. My name is Biwono Biri and I have a song. Dunia ndugu sio kwetu, tuwe safiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia ndugu sio kwetu, tuwe safiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo,